Akizungumza na wadau wa vitendo vya udhalilishaji katika mkutano wa kutathmini juu ya utendaji kazi wa mradi wa kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia katika ofisi ya chama hicho Tunguu, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa amesema kati ya kesi hizo 456 zimetolewa hukumu. Amesema uwepo wa idadi ndogo ya kesi zilizotolewa hukumu zimetokana na jamii kutokuwa tayari kutoa ushahidi muhali pamoja na uwepo wa viashiria vya rushwa, hali inayopelekea watuhumiwa wa vitendo hivyo kutopewa adhabu inayostahiki.
Tuna program tulikuwa ya miaka 3 ambayo tumeimaliza huu mwaka uliopita 2020. Na tulikuwa tunasema kama tuangalie na nyinyi wadau wetu mafanikio yako wapi na changamoto ziko wapi na tuendeje huko mbele. Na tumetunga hii program nyingine kama miaka 2 hivi ambayo inakuja. Bado haijapata fedha kamili, lakini tuna fedha kiasi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila tukiweza kuchangia tunaweza tukapata pesa zaidi, tukaweza tukaitekeleza yote 100%. Na kwa kifupi, tumegundua ndani ya miaka 3 hii kuna kesi kama 1770, na tunashukuru sana kwamba kuna kesi kama 456 zimetoka hukumu, lakini bado tunaweza tukasema kwamba safari ni ndefu. Safari ni ndefu hasa kwenye masuala bado kuna muhali, lakini pia wakati ule wa kutoa hukumu matatizo bado ya muhali yapo, na kuna masuala mengine pengine ambayo pengine yana element za rushwa ama yana element ya kujuana sana. Tunaweza tukasema kwamba kuna mabadiliko pia mengi ukiachilia mbali hizi hukumu, lakini tumeona hata matakwa ya kisiasa yapo makubwa tu. Tumemsikia Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anaumizwa sana na jambo hili, lakini pia ameweza hata kutamka kwamba kumeanzwa mahakama maalum. Tuone tutasaidiaje kuokoa hawa wanaume ambao wana hisia hizo, lakini pia kuokoa watoto wetu na wanawake na kwa ujumla.
Akiwasilisha ripoti ya tathmini ya utekelezaji wa mradi huo kwa kipindi cha miaka 3, meneja wa miradi kutoka TAMWA Ali Muhammad amesema miongoni mwa changamoto zilizojitokeza katika mradi huo ni jeshi la polisi kuchelewa kwenda kuchukua ushahidi katika sehemu iliyofanyika tukio la udhalilishaji, sambamba na uwepo wa sheria ambazo haziendani na wakati wa sasa.
Lakini bado hatujafikia level ambayo tunaitaka. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi unachukua muda mrefu. Ile kwenda kwenye tukio sijui nini, bado inachukua muda mrefu. Of course wenyewe ukiwaambia watakwambia hatuna gari, hatuna mafuta, lakini ukweli ni kwamba bado inachukua. Na hata katika kukusanya data, ukienda kwanza utahangaika. Si rahisi rahisi sana. Sijui kama what sheria au procedure au vipi, lakini hilo lipo.
Nao wadau wa masuala ya udhalilishaji wameitaka jamii kufuatilia nyendo za watoto wao, kutojiingiza katika michezo mibaya ambayo inachochea kufanyiana vitendo vya udhalilishaji.
Kuna mchezo hivi sasa vijana wanacheza mitaani na kila mtaa, kwa sababu nilijaribu kusema sikio kwenye mkutano fulani, kuna watu wakanisupport wakaniambia kweli na huu mchezo kwetu upo kama shehia tatu.
Polisi naye anafanyaje kazi na DPP? DPP naye anafanya kazi. Kwa hiyo it's a team ambayo lazima ishikamane kwa pamoja. Isifikie wakati kwamba tunanyosheana vidole, lakini kwa pamoja tuone ni jinsi gani tunaweza kulitatua swala hili la udhalilishaji.
Jeshi la Polisi Tanzania na hasa Zanzibar tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Si kwa kesi za udhalilishaji, katika mazingira yote ya kazi ya polisi. Kwa hivyo wakati mwingine kama ungekuwa mnajua huyo mpishi anapika nini, mngetuonea huruma, mngetusogezea hata kuni, ukasema tunakusogezea na hizo kuni ili chakula kiive haraka zaidi. Lakini mazingira tunayofanya kazi ni magumu. Sikatai kwamba mapungufu yapo, kwa sababu katika utendaji sio kwamba kila mtendaji anafanya vile sahihi ambavyo anatakiwa atende, lakini si wengine ambao ni wasimamizi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuona kwamba hayo mambo yanakwenda sawa sawa kama yanavyotaka.
Zuhra Hatib, ZCTV Habari.